Bilionea amwacha mkewe mnene aliyejifungua watoto 6 ili kuoa mwanamke mdogo zaidi. Kielelezo cha 8. Siku ile jua lilichomoza kama kawaida, lakini ndani ya moyo wa Neema kulikuwa na uzito usioelezeka. Alisimama nje ya nyumba yao kubwa ya kifahari, akitazama bustani aliyopanda mwenyewe miaka mingi iliyopita. Hapo ndipo alipolea watoto wake sita, akijitahidi kwa kila hali kuhakikisha familia yao inasimama imara. Watu wengi walimjua mume wake Baraka kama mfanyibiashara mkubwa aliyefanikiwa sana. Alikuwa na majengo, magari ya kifahari na jina kubwa katika biashara ya teknolojia na uwekezaji wa kifedha. Lakini wachache walijua historia yao, walikotoka. "Unakumbuka tulipoanza?" Neema aliwahi kumuuliza siku moja kwa sauti ya upole. Baraka alitabasamu kidogo tu, lakini hakujibu. Miaka ilivyopita, mambo yalibadilika. Simu za siri zilianza, safari zisizoeleweka na tabia iliyokuwa ngeni kabisa kwa mwanaume aliyewahi kumuita nguzo ya maisha yake. Siku hiyo, Neema alishika simu yake kwa mikono inayotetemeka. Ujumbe mmoja ulitosha kubadilisha kila kitu. "Tunapaswa kuzungumza, ni muhimu." Aliusoma mara mbili. Hakujua kwamba huo ulikuwa mwanzo wa mwisho wa ndoa yake. Baraka alirudi nyumbani jioni ile akiwa tofauti. Hakukuwa na tabasamu wala ile hali yake ya kujiamini iliyowahi kumfanya Neema ajivunie kuwa mkewa. Watoto walimkimbilia kama kawaida, wakimkumbatia, wakicheka, lakini alionekana mbali, kana kwamba mawazo yake hayakuwa pale. "Baba, utaniletea nini kesho?" Mdogo wao Amani aliuliza kwa furaha. Baraka alimtazama kwa sekunde chache, kisha akasema, "Tutaona." Neema aligundua mara moja, huyo hakuwa yule mwanaume aliyemjua. Baada ya chakula cha jioni, aliomba waongee peke yao. Walikaa sebuleni, kimya kikiwa zito kati yao. "Neema," Baraka alianza, akihema polepole, "mambo yamebadilika." Maneno hayo yalikuwa kama mshale moyoni. "Yamebadilikaje?" Neema aliuliza, macho yake yakianza kujaa maji. Baraka hakumtazama machoni. "Nimekutana na mtu mwingine." Ukimya ulitanda. Kwa sekundi ile, dunia ya Neema ilisimama. Alijaribu kusema kitu lakini sauti ilimkataa. "Mtu mwingine?" Aliuliza kwa sauti ya chini sana. Ndipo ukweli ulianza kujitokeza polepole, lakini bado kulikuwa na mengi ambayo Neema hakujua. Usiku ule haukuwa na usingizi. Neema alikaa kitandani akitazama dari, mawazo yakimzunguka bila huruma. Kila kumbukumbu ya maisha yao ilianza kujirudia kichwani, kiwakati walipokuwa hawana kitu, walivyopambana pamoja na jinsi alivyomsaidia Baraka kujenga biashara yake kutoka sifuri. "Asante kwa kuniamini," Baraka aliwahi kumwambia miaka mingi iliyopita. Lakini sasa shukrani hiyo ilikuwa imegeuka kuwa maumivu. Asubuhi ilipofika, watoto hawakujua kinachoendelea. Walicheka, walicheza, walihitaji chakula, walihitaji mama yao awe imara. Neema alijifuta machozi na kuvaa tabasamu la nguvu, lakini moyoni alijua kuna kitu kikubwa kinakaribia kutokea. Alipoingia jikoni, simu yake iliita tena. Ilikuwa ni namba isiyojulikana. "Habari, wewe ni Neema?" Sauti ya mwanamke ilisikika. "Ndiyo. Kuna mambo unapaswa kujua kuhusu mume wako." Neema alihisi miguu yake ikilegea. "Huwezi kuendelea kuishi gizani wakati ukweli uko wazi." Simu ilikatika. Hapo ndipo Neema alihisi kuwa hii haikuwa tu kuhusu mapenzi yaliyopotea, kulikuwa na siri nzito zaidi nyuma ya kila kitu. Siku chache zilipita kwa hali ya mvutano. Baraka alianza kuondoka nyumbani mara kwa mara bila maelezo. Watoto walianza kuuliza maswali ambayo Neema hakuwa na majibu yake.
"Mbona baba hatukaa nasi tena?" Mtoto wa pili, Zawadi, aliuliza kwa huzuni. Neema alitabasamu kwa uchungu. "Ana kazi nyingi tu mwanangu." Lakini ukweli ulikuwa tofauti kabisa. Jioni moja, gari jipya la kifahari lilisimama nje ya nyumba yao.
Mwanamke alishuka, mdogo, mrembo na mwenye kujiamini kupita kiasi. Alivaa kwa mtindo wa kisasa, akitembea kama mtu anayejua anachotaka. Neema alisimama mlangoni, moyo ukidunda kwa nguvu. Baraka alishuka nyuma yake. "Huyu ndiye," alianza kusema, lakini hakumalizia. Mwanamke huyo alitabasamu kidogo. "Naitwa Sifa." Jina hilo lilikaa hewani kama hukumu. Neema alihisi kama dunia yake imepasuka vipande vipande mbele ya macho yake. Lakini kilichoumiza zaidi sio ujio wa Sifa, ni ile namna Baraka alivyomtazama kwa upendo ule ule aliowahi kumpa yeye. Usiku ule ulikuwa maamuzi magumu. Neema alikaa mezani, Baraka akiwa upande mwingine, huku Sifa akiwa ameketi kwa utulivu kana kwamba tayari alikuwa sehemu ya nyumba hiyo. "Sitaki vita," Baraka alisema kwa sauti ya utulivu usio na hisia. "Nataka kila kitu kiwe rahisi." "Rahisi kwa nani?" Neema aliuliza kwa uchungu. Sifa alinyamaza, lakini macho yake yalionyesha ushindi wa kimya. Baraka aliendelea, "Nitahakikisha wewe na watoto hamkosi kitu: fedha, nyumba, kila kitu." Neema alicheka kwa uchungu. "Unafikiri maisha ni pesa tu?" Kimya kilitawala tena. "Nilikuwa na wewe kabla ya haya yote," Neema aliendelea, machozi yakimtoka. "Nilisimama na wewe wakati hakuna aliyekuamini." Baraka aligeuza uso wake. Hapo ndipo Neema alielewa. Mwanaume aliyempenda hakuwepo tena, lakini bado kulikuwa na kitu kilichomkosesha amani. Ni ile ujumbe wa simu, ni yule mwanamke aliyempigia, ni ile siri ambayo bado haijafichuka. Na ndani yake alihisi wazi, hii haikuwa mwisho wa hadithi yake, ilikuwa mwanzo wa kitu kikubwa zaidi.
Siku iliyofuata, nyumba ile haikuwa tena na amani. Watoto walihisi mabadiliko hata bila kuambiwa. Kila kona ilionekana na uzito wa jambo lisilosemwa. Neema aliamka mapema kuliko kawaida. Hakulia tena. Machozi yalikuwa yamekauka, yakiacha nyuma ukimya mzito. Alijua sasa ilikuwa ni wakati wa kusimama. Alikusanya nyaraka zote za zamani, risiti, mikataba, kumbukumbu za biashara, kila kitu alichojenga pamoja. Hakufanya hivi kwa hasira, bali kwa utulivu wa mtu aliyekuwa ameumizwa sana. Wakati huo huo, Baraka alikuwa upande mwingine wa jiji, akikaa na Sifa katika hoteli ya kifahari. "Unapaswa kumaliza kila kitu haraka," Sifa alisema kwa sauti laini lakini yenye msukumo. Baraka alionekana kusita. "Ni mama wa watoto wangu," Sifa alimkatisha. "Na mimi ni maisha yako ya sasa." Maneno hayo yalikaa kichwani mwa Baraka, lakini hakujua. Wakati yeye akifikiria mapenzi mapya, Neema alikuwa tayari anaanza kufungua ukurasa mpya, ukurasa ambao ungekuja kubadilisha kila kitu. Mchana ule, Neema aliamua kutoka nje ya nyumba kwa mara ya kwanza tangu tukio lile. Alienda kumtembelea rafiki yake wa zamani, Mama Akinyi, mwanamke mwenye hekima ambaye alimjua tangu alipokuwa maskini. Walikumbatiana kwa muda mrefu bila kusema neno. "Nilijua siku moja utakuja," Mama Akinyi alisema kwa utulivu. Neema alikaa chini na kumweleza kila kitu. Hakuficha chochote: maumivu, usaliti, hofu. Baada ya kumaliza, kulikuwa na kimya kifupi. Kisha Mama Akinyi akasema, "Hii si mwisho wako Neema." "Lakini nimepoteza kila kitu," Neema alijibu kwa sauti ya chini. Mama Akinyi alitikisa kichwa. "Hapana, umebaki na kitu kikubwa kuliko vyote, nguvu yako." Maneno hayo yalimgusa Neema kwa undani. Lakini kabla hajaondoka, Mama Akinyi alimpa faili moja. "Kabla hujachukua hatua yoyote, soma hii." Neema aliichukua kwa mikono yenye wasiwasi. Hakujua kwamba ndani ya faili hiyo kulikuwa na ukweli ambao ungegeuza mchezo mzima. Usiku huo, Neema alifunga mlango wa chumba chake na kufungua ile faili. Ndani yake kulikuwa na hati mbalimbali, baadhi alizitambua, lakini nyingine zilikuwa mpya kabisa. Kulikuwa na akaunti za siri, kulikuwa na mikataba iliyosainiwa bila yeye kujua, na zaidi ya yote, kulikuwa na jina la Sifa likionekana mara kwa mara. Moyo wake ulianza kudunda kwa nguvu. Hii ina maana gani? Alijiuliza. Kadri alivyoendelea kusoma, aligundua jambo la kutisha. Sifa hakuwa tu mwanamke wa kawaida aliyeingia kwenye maisha ya Baraka. Alikuwa sehemu ya mpango, mpango uliokuwa umeanza muda mrefu kabla Neema hajagundua chochote. Neema alikaa kimya kwa muda mrefu, halafu akavuta pumzi ndefu. Kwa mara ya kwanza tangu yote yaanze, alitabasamu kidogo.
Si kwa furaha, bali kwa sababu sasa alikuwa ameanza kuona ukweli, na ukweli huo ulikuwa na nguvu ya kubadilisha kila kitu. Siku iliyofuata, Neema alibadilika kabisa. Hakukuwa tena na huzuni usoni mwake. Alikuwa mtulivu, mwenye mpango, na macho yake yalikuwa na kitu kipya: uamuzi. Baraka aliporudi nyumbani, alikuta hali tofauti. Neema alimkaribisha kwa utulivu usio wa kawaida. "Tunahitaji kuzungumza," alisema. Walikaa chini. Safari hii Neema ndiye alianza. "Nimekubali," alisema. Baraka alishtuka. "Umekubali nini?" "Kuwa unataka kuondoka." Kimya kilitanda. Lakini kabla Baraka hajafurahi, Neema aliendelea. "Lakini kabla hujaondoka, kuna mambo lazima tuyamalize kisheria." Baraka alikunja uso. "Kisheria?" Neema alimtazama moja kwa moja machoni. "Ndiyo, kwa sababu kila kitu tulichojenga hakikuwa chako peke yako." Kwa mara ya kwanza, Baraka alihisi presha.
Hakuona haya yakija, na ndani kabisa ya moyo wake alianza kuhisi kwamba huenda mambo hayatakuwa rahisi kama alivyodhani. Wakati Neema akianza kupanga hatua zake, upande mwingine mambo hayakuwa mazuri kama yalivyoonekana. Sifa alianza kugundua kitu kisicho cha kawaida kwa Baraka. Alianza kuwa na mawazo mengi, wakati mwingine alikaa kimya kwa muda mrefu. "Kuna nini?" Sifa aliuliza siku moja. Baraka alijibu, "Ni mambo tu ya kazi." Lakini haikuwa kazi, ilikuwa ni hofu, hofu ya kupoteza kila kitu, hofu ya ukweli kuja wazi, na zaidi ya yote, hofu ya Neema. Kwa sababu sasa alikuwa anamuona kwa macho tofauti, sio kama MK aliyemzoea, bali kama mtu ambaye anaweza kumwangusha kabisa. Na wakati huo huo, Neema alikuwa tayari ameanza kuwasiliana na watu muhimu, watu waliokuwa na uwezo wa kufungua kila siri iliyofichwa. Mchezo ulikuwa umeanza rasmi, na safari hii haikuwa tena ya mapenzi, ilikuwa vita.
Asubuhi hiyo, Neema hakupoteza muda. Alivaa kwa heshima, akafunga nywele zake kwa utulivu na kutoka nje akiwa na lengo moja tu: ukweli. Alifika katika ofisi ya wakili mmoja mashuhuri, Bwana Otieno. Hakuwa mtu wa mchezo. Alijulikana kwa kushughulikia kesi kubwa za biashara na familia. "Karibu Bi Neema," alisema kwa sauti nzito. Neema aliweka faili mezani. "Nahitaji msaada wako." Otieno alianza kupitia nyaraka kwa makini. Kadri alivyoendelea, uso wake ulibadilika polepole. "Hizi si nyaraka za kawaida," alisema. Neema alimtazama. "Unamaanisha nini?" Otieno alisimama kidogo, kisha akasema, "Kuna dalili za udanganyifu mkubwa wa kifedha hapa, na jina la mume wako linaonekana mara nyingi." Neema alifunga macho kwa sekunde. Hakuwa na uhakika kama alihisi maumivu au nguvu. "Na huyu mwanamke, Sifa?" Otieno aliuliza. Neema alijibu kwa sauti ya utulivu, "Yeye ndiye sababu ya yote haya." Otieno alitikisa kichwa polepole. "Basi jiandae," alisema, "kwa sababu hii haitakuwa kesi ndogo. Hii inaweza kuangusha himaya nzima." Neema alinyanyuka. Safari yake ya haki ilikuwa imeanza rasmi. Wakati Neema akianza kuchukua hatua, Baraka hakujui kinachoendelea nyuma ya pazia. Alikuwa na mkutano mkubwa wa biashara siku hiyo. Wawekezaji wakubwa walikuwa wanamtegemea. Lakini kitu hakikuwa sawa. Simu yake iliita mara kwa mara. Ujumbe kutoka kwa benki, kutoka kwa washirika wake. "Tunahitaji kuzungumza haraka." Moyo wake ulianza kwenda mbio. Alijaribu kupuuza, lakini haikuwezekana. Mkutano ulipokuwa unaendelea, mmoja wa washirika wake alimvuta pembeni. "Baraka, kuna tatizo," alisema kwa sauti ya chini. "Tatizo gani?" "Baadhi ya akaunti zimefungwa kwa uchunguzi." Baraka alihisi damu ikipungua usoni. "Imekuwaje?" aliuliza kwa hofu iliyojificha. Mshirika alitikisa kichwa.
Hatujui bado, lakini inaonekana kuna mtu ameanzisha uchunguzi. Kwa sekunde ile, jina moja tu lilimjia akilini: Neema. Na kwa mara ya kwanza alianza kutambua kuwa huenda alimkosea mtu ambaye hakupaswa kumdharau. Jioni hiyo, mvutano uliongezeka zaidi ndani ya nyumba ya Sifa. Alikuwa amezoea maisha ya kifahari haraka sana, lakini sasa hali ilianza kubadilika. Baraka alikuwa kimya, hakukuwa na tabasamu wala zile ahadi tamu. "Sasa unanyamaza sana," Sifa alisema kwa sauti ya kukosoa. Baraka hakujibu mara moja. "Sifa," alisema hatimaye, "kuna mambo hayako sawa." Sifa alikunja uso. "Mambo gani tena?" Baraka alimsogelea. "Kuna uchunguzi unaendelea. Akaunti zimeanza kufungwa." Sifa alishtuka, lakini alijificha haraka. "Hiyo si shida, utatatua tu kama kawaida." Lakini ndani yake alianza kuwa na hofu, kwa sababu alijua ukweli. Alijua baadhi ya pesa zile hazikuwa safi, na kama mambo yangeanza kufunguka, asingekuwa salama. Alimtazama Baraka kwa jicho tofauti sasa, sio kama mwanaume wa ndoto, bali kama mtu ambaye anaweza kumvuta chini naye. Usiku huo, Neema alikuwa ameketi sebuleni na watoto wake. Kwa mara ya kwanza baada ya siku nyingi, alizungumza nao kwa moyo wazi. "Watoto wangu," alianza kwa upole, "kuna mabadiliko yanakuja." Watoto walimtazama kwa makini. "Lakini nataka mjue kitu kimoja. Nitakuwa nanyi kila wakati." Mdogo wao alianza kulia. "Baba ataondoka." Neema alishika mkono wake. "Baba bado ni baba yenu, lakini mambo yatakuwa tofauti kidogo." Watoto waliinama kimya. Neema aliwatazama mmoja baada ya mwingine. Hapo ndipo alipohisi nguvu mpya kabisa, sio kwa ajili yake, bali kwa ajili yao. Aliapa moyoni, hatokubali mtu yoyote kuwavunja, na hata kama angeachwa, hata kama angeumizwa, atasimama.
Kwa sababu sasa vita yake haikuwa tena ya ndoa, ilikuwa ya familia yake. Siku iliyofuata, jambo ambalo hakuna mtu alitarajia lilitokea. Vyombo vya habari vilianza kuripoti, bilionea maarufu achunguzwa kwa udanganyifu wa kifedha. Jina la Baraka lilianza kuenea kila mahali. Mitandao ya kijamii ililipuka. Simu yake haikusimama kuita. Sifa alishtuka alipoona habari hizo. "Baraka, hii ni nini?" aliuliza kwa sauti ya hofu. Baraka aliketi kimya, uso wake ukiwa mzito. "Hii imeenda mbali sana," alisema polepole, lakini ndani yake alijua hii haikuwa mwanzo tu wa matatizo, ilikuwa ni mlipuko. Na upande mwingine wa mji, Neema alikaa kimya akiangalia habari hizo kwenye runinga. Hakutabasamu, hakushangilia. Alisema tu kwa sauti ya chini, "Ukweli haujifichi milele." Na safari hii ukweli ulikuwa umeanza kuzungumza.
Habari zilipozidi kusambaa, Baraka hakupata tena amani hata ndani ya nyumba yake mwenyewe. Milango ya ofisi yake ilifungwa kwa muda. Wafanyakazi walinong'ona, washirika wake walikuwa wakianza kujitenga taratibu. Alikaa peke yake ofisini, akitazama picha ya zamani iliyokuwa ukutani, yeye na Neema wakiwa wachanga, wakicheka bila wasiwasi wowote. Alivuta pumzi ndefu. Niliharibu wapi? Alijiuliza kimya kimya, lakini hakukuwa na mtu wa kumjibu. Wakati huo huo, wakili wake alimuita kwa haraka. "Unahitaji kuja sasa hivi," sauti ilisema kwa msisitizo. Baraka alipofika, alikabidhiwa hati nzito. "Kuna madai dhidi yako," wakili alisema. "Madai gani?" Udanganyifu wa mali, kuficha mapato na kushirikiana na mtu wa ndani. Baraka alishtuka. Mtu wa ndani? Wakili alimtazama mmoja kwa mmoja. Ndiyo, na jina linatajwa wazi, Sifa.
Dunia ilianza kumzunguka. Kwa mara ya kwanza Baraka alianza kuona picha halisi ya kile alichojiingiza ndani yake. Sifa alipopokea simu ile akiwa peke yake, aliposikia kuwa jina lake limetajwa kwenye kesi, mikono yake ilianza kutetemeka. Haiwezekani, alinong'ona. Alianza kukumbuka kila kitu: mikutano ya siri, sahihi alizoweka, pesa alizohamisha kwa maagizo ya Baraka. Alijaribu kupiga simu kwa Baraka, haikupatikana. Alitembea huku na huku ndani ya chumba, akili yake ikiwa imejaa hofu. Kwa mara ya kwanza tangu aingie kwenye maisha yale ya kifahari, alihisi upweke wa kweli, na ndani kabisa alijua hii haikuwa hadithi ya mapenzi, ilikuwa ni mtego. Alikaa chini polepole, machozi yakaanza kumtoka, lakini machozi hayo hayakuwa ya majuto tu, bali ya hofu ya kile kinachokuja. Kwa upande mwingine, Neema alikuwa katika hali tofauti kabisa. Alikuwa ameketi na wakili wake wakipitia hatua zinazofuata. Kesi ina nguvu sana, Otieno alisema, lakini lazima uwe tayari kwa kila kitu. Neema alitikisa kichwa. Niko tayari. Otieno aliendelea. Kuna uwezekano wa mahakama kukuona kama mshirika pia, kwa sababu ulikuwa ndani ya ndoa. Neema alinyamaza kwa sekunde, kisha akasema kwa utulivu, sina cha kuficha. Huo ulikuwa ukweli wake. Hakuwahi kuhusika na udanganyifu wowote, na sasa alikuwa tayari kusimama mbele ya kila mtu. Lakini kabla ya kuondoka, Otieno alimwambia jambo moja. Baraka atajaribu kukufikia, usidhoofike. Neema alitabasamu kidogo. Hakuna kitu kilichobaki kunidhoofisha. Na kwa maneno hayo aliondoka akiwa na nguvu mpya kabisa. Usiku ulipoingia, Baraka alisimama nje ya nyumba yake ya zamani, ile ile aliyoijenga na Neema. Alitazama kwa muda mrefu, kana kwamba anajaribu kurudisha muda nyuma. Hatimaye aligonga mlango. Neema alifungua. Kulikuwa na ukimya mzito kati yao. Naomba tuongee, Baraka alisema kwa sauti iliyovunjika. Neema alimruhusu aingie. Walikaa chini, mbali kidogo. Kwa mara ya kwanza, Baraka alionekana dhaifu. Nimekosea, alisema polepole. Neema hakujibu. Niliamini mambo ambayo sikupaswa kuamini, aliendelea. Kimya kilitawala. Kisha Neema akasema kwa utulivu, na sasa unataka nini? Baraka alimtazama kwa macho yaliyojaa majuto. Nataka kurekebisha mambo. Neema alimtazama kwa muda mrefu, lakini ndani yake alijua baadhi ya vitu havirekebishiki tena. Mazungumzo yale yalimalizika bila majibu kamili. Baraka aliondoka akiwa na huzuni kubwa zaidi kuliko alivyokuja nayo. Neema alibaki peke yake sebuleni. Aliinama kidogo, akifunga macho. Alikumbuka kila kitu: mapenzi yao, mapambano yao, ndoto zao, na jinsi yote yalivyovunjika. Lakini tofauti na mwanzo, sasa hakuwa tena dhaifu. Alikuwa ameimarika.
Alisimama polepole, akitazama picha ya familia iliyokuwa ukutani. Tutakuwa sawa, alinong'ona. Na KWM mara ya kwanza aliamini maneno hayo. Lakini mbali na hapo, kesi ilikuwa bado haijaisha. Ukweli wote haukuwa umewekwa wazi, na kulikuwa na kitu kimoja kikubwa bado kimefichwa, kitu ambacho kingebadilisha kila kitu kabisa.
Siku ya kwanza ya kesi ilifika. Mahakama ilikuwa imejaa watu, waandishi wa habari, wafanyabiashara na watu waliotaka kuona mwisho wa sakata hili. Neema aliingia kwa utulivu, akiwa amevaa kwa heshima, uso wake ukiwa mtulivu lakini wenye nguvu. Baraka aliingia muda mfupi baadaye. Hakuwa tena yule bilionea mwenye kujiamini. Alionekana kuchoka, mzito na mwenye mawazo mengi. Na kisha Sifa aliingia, macho yote aligeukia upande wake. Kwa mara ya kwanza hakuwa na ule ujasiri wake wa kawaida, alikuwa na hofu wazi usoni. Kesi ilipoanza, upande wa mashtaka uliwasilisha ushahidi mzito: nyaraka, miamala ya fedha na ushahidi wa ndani. Kila jina lilipotajwa, Baraka alizidi kuzama. Lakini kilichowashangaza wengi ni pale Neema alipoitwa kutoa ushahidi. Alisimama mbele ya kila mtu bila woga, na alipofungua mdomo wake, mahakama nzima ilinyamaza, kwa sababu kila mtu alijua atakachosema
Kinaweza kubadilisha mwelekeo wa kesi kabisa. Neema alianza kwa sauti ya utulivu. Nilianza na mume wangu bila chochote. Alieleza safari yao, umaskini, juhudi na jinsi walivyofikia mafanikio. Hakumshambulia Baraka, hakumdhalilisha, alisema ukweli tu. Kisha akafika sehemu muhimu. Sikuwahi kuhusika na maamuzi ya kifedha ya siri, alisema kwa uthabiti. Upande wa utetezi ulijaribu kumbana, lakini ulikuwa mke wake, inawezekana hujui? Neema alimtazama wakili huyo kwa utulivu. Kuamini mtu si kosa, kosa ni kuvunja imani hiyo. Mahakama ilikaa kimya. Maneno hayo yaligusa kila mtu, hata jaji alinyanyua macho kidogo. Lakini kabla Neema hajamaliza, aliweka kitu mezani, faili ile ile aliyopewa na Mama Akinyi. Huu ni ushahidi mpya, alisema, na hapo kila kitu kilianza kubadilika. Faili ilipofunguliwa mahakamani, kulikuwa na ukimya mzito. Ndani yake kulikuwa na rekodi za mawasiliano, barua pepe, mikataba na zaidi ya yote, ushahidi unaoonyesha kuwa Sifa alikuwa akifanya kazi na kundi fulani lililokuwa likilenga watu matajiri. Mpango ulikuwa rahisi: kuingia kwenye maisha yao, kuwashawishi, kisha kuwavuta kwenye miamala ya kifedha isiyo halali. Baraka alikuwa lengo na Sifa alikuwa daraja. Sifa aliposikia hayo, alitikisa kichwa kwa nguvu. Hiyo si kweli, alipaza sauti, lakini ushahidi ulikuwa wazi. Baraka aligeuka kumtazama kwa mshangao. Sifa, ulijua? Aliuliza kwa sauti iliyovunjika. Sifa hakujibu. Macho yake yalikuwa chini, na hapo Baraka alielewa ukweli wote. Hakusalitiwa tu na mke wake, alikuwa amechezwa tangu mwanzo. Mahakama iliahirishwa kwa muda mfupi. Ndani ya chumba cha mapumziko, Sifa alikaa peke yake. Hakukuwa na mtu wa kumtetea, hakukuwa na mtu wa kumfariji. Alikumbuka maisha yake kabla ya yote haya, alivyokubali kuingia kwenye mpango huo kwa sababu ya pesa, alivyodhani angepata kila kitu, lakini sasa alikuwa amepoteza kila kitu. Baraka aliingia chumbani polepole. Walitazamana kwa sekunde chache. Kwa nini? Baraka aliuliza kwa maumivu. Sifa alifunga macho. Nilifikiri ni njia ya kutoka kwenye maisha magumu, alisema kwa sauti ya chini. Baraka alicheka kwa uchungu. Na umefika wapi sasa? Hakukuwa na jibu, kwa sababu wote walijua mwisho ulikuwa umefika. Kesi ilipoendelea, jaji alianza kutoa mwelekeo wa mwisho. Ushahidi wote uliwekwa wazi. Baraka alipatikana na hatia ya kushiriki kwenye miamala isiyo halali, lakini ilionekana wazi kuwa alichochewa na kudanganywa. Sifa alitajwa kama mhusika mkuu wa mpango huo. Neema aliondolewa kabisa kwenye tuhuma. Mahakama ilinyamaza wakati jaji aliposema, ukweli umejitokeza. Baraka alishusha kichwa chake.
Sifa alilia kimya kimya na Neema alisimama akiwa imara. Sio kwa sababu alishinda, bali kwa sababu hakuvunjika. Lakini bado kulikuwa na hatua moja ya mwisho, uamuzi rasmi, na huo ungekuja kubadilisha maisha yao wote milele.
Siku ya hukumu ilifika. Mahakama ilikuwa kimya kabisa. Hata wale waliokuwa wakinong'ona siku zilizopita walikaa kimya, wakisubiri maneno ya mwisho. Jaji aliangalia faili zake kisha akanyanyua kichwa. Baada ya kusikiliza ushahidi wote, sauti yake ilikuwa nzito, yenye mamlaka. Mahakama imefikia uamuzi. Baraka alikaza mikono yake, Sifa alifumba macho, Neema alikaa kimya akiwa mtulivu. Sifa atahukumiwa kuwashiriki katika njama ya udanganyifu wa kifedha. Machozi yalitoka mara moja. Baraka atawajibika kwa kushindwa kuthibitisha uwajibikaji katika shughuli zake, lakini mahakama inatambua kuwa alidanganywa. Kulikuwa na pumzi nzito ndani ya chumba. Na kuhusu Neema,
Jaji alitabasamu kidogo. Mahakama inampongeza kwa uaminifu na uthabiti wake, hana hatia yoyote. Maneno hayo yalikuwa kama mwanga baada ya giza ndefu. Neema alifunga macho kwa sekunde. Hatimaye ukweli ulikuwa umeshinda. Baada ya hukumu, maisha hayakurudi kama zamani, lakini kila mtu alianza safari mpya. Baraka alipoteza sehemu kubwa ya mali yake, biashara zake zilidhoofika, lakini kilichomuumiza zaidi siyo pesa, ni familia. Alienda nyumbani siku moja akiwa na matumaini ya kuwaona watoto wake. Walimkumbatia, lakini kwa tahadhari. Hakukuwa tena na ule ukaribu wa zamani. Neema alisimama mbali kidogo, akitazama. Baraka alimsogelea. "Sijui nitaanza wapi kurekebisha yote haya," alisema kwa unyonge. Neema alimtazama kwa utulivu. "Anza kwa kuwa baba mzuri," alisema. Hakukuwa na hasira kwenye sauti yake, lakini pia hakukuwa na mapenzi yale ya zamani. Na hapo Baraka alielewa. Alikuwa amechelewa. Sifa alipelekwa gerezani. Siku zake zilianza kuwa nzito, tofauti kabisa na maisha ya kifahari aliyoyazoea kwa muda mfupi. Alikaa peke yake mara nyingi, akifikiria maamuzi yake. Alikumbuka kila hatua aliyochukua, kila nafasi aliyokuwa nayo ya kusema hapana, lakini hakufanya hivyo. Na sasa alikuwa akilipa gharama yake. Siku moja aliandika barua. Ilikuwa kwa Neema. "Samahani haitoshi," aliandika, "lakini natamani ungejua kuwa najuta kila kitu." Barua hiyo ilifika kwa Neema siku chache baadaye. Aliisoma kimya kimya, hakulia, hakukasirika, aliikunja polepole, kisha akasema kwa sauti ya chini, "Kila mtu anachagua njia yake," na akaweka barua hiyo pembeni. Miaka ilianza kupita. Neema hakubaki pale pale. Alianza biashara ndogo kwa kutumia maarifa aliyokuwa nayo. Polepole ilikuwa watu walivutiwa na uaminifu wake, nidhamu yake na namna alivyoshughulikia changamoto. Watoto wake walikuwa vizuri, walijifunza kutoka kwa mama yao kuwa imara, kuwa waaminifu na kutokata tamaa. Siku moja Neema alisimama nje ya nyumba yake mpya. Haikuwa kubwa kama ile ya zamani, lakini ilikuwa na amani. Aliwatazama watoto wake wakicheza, akatabasamu kwa sababu alijua hakuwa amepoteza kila kitu. Alikuwa amepata kitu kikubwa zaidi, heshima yake na amani yake. Jioni moja tulivu, Neema aliketi peke yake akitazama jua linapozama. Alifikiria safari yake yote, kutoka kuwa mke wa bilionea, kupitia maumivu ya usaliti hadi kusimama tena kwa nguvu zake mwenyewe. Hakujuta kwa sababu kila kitu kilimfundisha. Simu yake iliita. Ilikuwa ni namba isiyojulikana. Alipoipokea, sauti ilisema, "Habari, tungependa kufanya kazi na wewe kwenye uwekezaji mpya." Neema alitabasamu kidogo. Maisha yalikuwa yanaendelea, lakini safari hii alikuwa tofauti. Alikuwa mwenye nguvu, mwenye hekima na asiyetegemea mtu yoyote kumthibitisha thamani yake. Aliinuka polepole, akachukua hatua moja mbele.
Na kwa mara ya mwisho katika hadithi yake alisema, mwanzo mpya hauhitaji ruhusa ya mtu yoyote. Na hapo Safari mpya ilianza.